Haleluya, haleluya, haleluya. Ya, ni mie Mama Liliane ninakuya hapa, niko na neno nzuri ya siku ya leo. Ya, yu vinakatika tena, Mungu wangu. Vinakuwa aye huku. Banduku yangu amushangale huku. Nakwambia vitu leo ni hatari leo. Ya, huu mhubiri wetu wa siku ya leo leo ananivurugia mambo leo. Haleluya, haleluya, tuko na mafundisho mazuri siku ya leo. Nawaza muliona titre ya siku ya leo, tunaenda kuona somo yetu inasema moto hufa kwa kukosa kuni. Haleluya. Moto unakufaka kama inakosa kuni. Haleluya. Njo somo yetu ya siku ya leo. Aseme moto inakufa kwa kukosa kuni. Haleluya. Ya, inakufa kwa kukosa moto. Njo somo yetu ya siku ya leo. Mungu ababariki sana.
Are you dead?
Mungu ababariki sana. Haleluya. Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu. Ya, aseme kuni, aseme moto unakufaka kwa kukosa kuni. Haleluya. Nitamshukuru Mungu. Mungu ni mwema sana. Ninashukuru, ninaona watu wananikimbia, watu wanaenda, walikuwa wanapenda Precious, ndio abakia na ubiri. Precious, the people love you so much. Yeah. Ya, niko na neno nzuri siku ya leo. Tunataka kuenda kuona kusema aseme okovu, okovu ni safari. Okovu ni safari, watoto ya Mungu. Niko sitakuwa mrefu sana leo juu tulikuwa mahubiri wawili. Sasa leo na mimi nataka nifanye tu mfupi na mimi kidogo ninataka kusema juu ya nini aseme moto unakufa kwa kukosa kuni. Haleluya. Haleluya, watoto ya Mungu. Aseme safari ya okovu, aseme okovu ni safari. Okovu ni safari. Safari ya kwenda mbingu ni kuvumilia. Na safari ya kwenda mbingu, watoto ya Mungu, kila Mkristo wote ni kukuwa makini. Safari ya kwenda mbingu, hata kama tunalalamika, tunasema bahubiri ba ngambo na ngambi, ba pastere, batumishi ya Mungu, ba kila modele. Juu hapa kudunia batu banasema kuko ba pastere, kuko batumishi ba Mungu bakubwa na badogo. Lakini mie kivyangu mimi naonaka kama hakuna mtumishi mkubwa. Mtumishi mkubwa ni mwenye anaheshimu neno la Mungu. Mtumishi mkubwa ni mwenye anatenda matendo sawasawa na neno la Mungu gisi linasema. Sijui kwenye nilitia Bible yangu. Precious, where's my Bible? Yeah, okay. Mtumishi mkubwa ni mwenye anasoma neno la Mungu na anafanya ndani ya matendo. Unaweza kuwa mtumishi unajulikana, lakini kama hautende sawasawa na gisi neno la Mungu linasema ni tatizo sana. Unaweza kujua Biblia yote mkichwa, lakini hautaitenda gisi inasema. Unaijua, unaisema, unahubiri, lakini probleme ni matendo ya ile maneno njo enye Mungu anapenda. Na mwenye anatenda ile matendo ya ile Biblia njo mkubwa, njo mtumishi mkubwa. Na mtumishi mkubwa sio kanisa ya munene. Mtumishi mkubwa sio kuvala mzuri. Mtumishi munene sio kuvala kisi sisi tunavala kama vitambala, tulishavala mavitambala, tunajisitiri ili aioneshe mtumishi mkubwa. Mungu anajua mtumishi mkubwa ni mwenye anatembea sawa sawa na neno lake. Naeza kuwa niko najisitiri na vala mzuri gisi Mungu anapenda, lakini kama sikutembea na matendo yangu ikuwe sawa sawa na hii maneno, nitakuwa niko zero mbele ya Mungu. Haleluya. Lakini mu maisha ya Kikristo kunapasha kukuwe mwanzo. Aseme mwanzo. Tuko tunalalamika hapa, aseme ma makeup, aseme kuvala vitambala, kuvala mapantaloni mubaya, tunalalamika. Tunalalamika, ile ni maisha ya nje. Sasa maisha ya ndani, kuko na maisha ya ndani, kuko kiburi, kuko bunafiki, kuko bwivu, kuko bulozi, kuko mambo mengi, chuki, kuchukia mtu mwingine, mambo ya ndani na ya nje. Njoo vitu mbili wenye biko. Sasa hakuna gisi unaweza, hakuna gisi batoto ya Mungu, hata kama tuko tunasema, hata kama tunalalamika banduku, hakuna gisi mtoto wa Mungu, hakuna gisi Mkristo, Hakuna gisi Mkristo anaweza takasika ndani. Hakuna gisi banduku, tusidanganyane. Hauwezi kuwa mzuri kwanza na ndani na nje hauyakuwa mzuri. Kwa maana bile benye binatoke benye biko nje ni benye binayala ndani ya moyo wetu. Sasa batu bengine wanasema Mungu anaona roho, Mungu haone nje. Sasa kama Mungu anaona tu vya muroho na vya nje, eske dada yangu wewe mwenyewe kunaniangalia pale hivi unashindwa nje, eske ndani utaweza? Nje ni vitu virahisi sana. Nje ni vitu vidogo sana unaweza kubifanya, lakini kwenye unaweza shindwa kujitengeneza nje. Kuyua siwezi toka munyumba hivi, niko bibi ya Bwana. Siwezi toka hivi, niko na baba na mama. Siwezi toka hivi, batu bataniona aye. Siwezi toka hivi, baba yangu ni mchungaji. Siwezi toka hivi, niko bibi ya pastere. Siwezi toka hivi, niko hivi. Unajisikia mbele ya kutoka munyumba, unajiuliza nitatoka aye. Sasa kama unashindwa kujua kwanza kama weye uko nani nje, eske ndani kweli utaweza? Ndani hautaweza, kwa maana ndani njo kuko mambo yote. Haleluya! Ndani kuko mambo yote, lakini kama unashindwa nje, nje ni vitu vidogo sana, ni vitu vidogo unaweza kuvifanya. Ndio maana nitaka kubambia kama kuko nguvu, kuko nguvu ya muonekano wa nje, kuko nguvu, na ndio maana batu bengi banashindwa. Ndio maana batu bengi banashindwa, habawezi. Juu ya nini? Kuna nguvu enye iko batu habawezi. Ndio maana batu banajitetea, kila mtu juu ya tamaa yake, juu ya tamaa yenye anataka, juu kuko bengine juu ya maisha kwenye balitokaka. Unaona hii ingine hii kujitengeneza hata nje inatokanaka na education yenye ulitoka nayo kwa baba yako na mama yako. Ulikia kukutana na mama yako, hakuna siku ulitokaka munyumba mama yako, hakuna siku mama yako alikubebaka kukanisa, hakuna siku mama yako alitembeaka ndani ya utakaso, hakuna siku mama yako alikwambiaka juu ya utakatifu. Mama yako alikuwa ambiancere mwanzo mpaka mwisho, baba yako alikuwa ambiancere mpaka mwisho. Weye mtoto sasa mwenyewe ulikomala mwa ile nyumba na bazazi, hakuna hata education ya njia ya Mungu lipataka. Eske senye utakomala, senye utakomala, unatoka kule kwa ile nyumba, unakuwa mtu mzima, unataka kuwa mtumishi wa Mungu. Weye unawaza ile ile modeli ulikomala nayo njo yenye utaleta na mukazi ya Mungu. Ile education ulitosha kule kwenu, utasoma neno la Mungu, lakini kuko bitu vingine benye bitakuvala ile makamba ya baba yako na mama yako bitabakia ndani mwako. C'est pourquoi wakati tunaomba mtoto wa Mungu tunakatakata zile malie za kifamilia, zile malie za baba yangu, mama yangu alikuwa hivi, baba yangu alikuwa mulozi, mama yangu alikuwa mulozi, mie sitakuwa mulozi. Mama yangu alikuwa malaya, baba yangu alikuwa malaya, mimi sitakuwa malaya. Unaona? Lakini leo huko unakia kuona batu, ndio maana unakia kutana mtu ni mtumishi wa Mungu lakini hapendi kuachana na dunia. Haleluya. Ni mtumishi wa Mungu lakini hapendi kuachana na dunia. Juu ya nini? Inatokana na education alitoka kwabo. Lakini sio bote. Kuko bengine ni neema. Kuko mtu mwingine anatoka kwa baba yake na mama yake, balikuwa na maisha ya mubaya, balozi, mabitu gani, lakini wakati alipata neema ya kuwa mtumishi wa Mungu, anahubiri sawasawa, anaenda sawasawa na neno la Mungu, anatumika mzuri mzuri sana, anasema jinsi neno la Mungu iko, hata kamata tena tamaa zake wala vile vya kwabo abitie katika neno la Mungu. Ndio maana niko nasema hivi mama, surtout ba mama njo mimi naongeaka nabo. Mama, usinambie aseme, ukiona tu mtu anakuambia aseme Mungu anaonaka ndani, haone nje. Maanake ule mtu umuombeye, usimhukumu. Angali nyuma sana, angali nje, hayakubali, hayakuwa na wokovu. Kama unashindwa kutoa benye biko nje, eske ndani utatoa chuki? Ndani utatoa ile bwivu uko nayo, utatoa bile vyote venye uko navyo, kuchonganisha batu. Heshima kwa bwana yako hakuna, heshima kwa jirani hakuna, heshima kwa watu niliko sawa bwana yako kuwaheshimia utaiweza? Ha, utaiweza. Juu ndani njoo muko mambo. Neno la Mungu linasema aseme tuchunge sana moyo wetu, maana njoo kunatoka chemchemu za uzima. Na mimi najua dada, ukiweza ndani, ukiweza ndani ile tunasema ukiviweza humo, nakwambia nje vitatokea nje. Juu ukikuwa mtakatifu ndani, ukikuwa mtakatifu hapa nje utaonekana, nje vitatoka nje. Roho Mtakatifu mwanaishi ndani mwako hata kuitikia kila kitu, hata kuitikia.
Hata kuitikia. Ndio maana unaona dunia inachangana. Mtu anapenda bakie mudunia na anabakia kwa Mungu. Na Kiswahili lishaka kuya, mie niko Mkristo na mjua Mungu. Mungu haangalie nje, anaangalia ndani. Ule angali nje, angali nje, maana Roho Mtakatifu hayamtembelea. Roho Mtakatifu hayamtembelea, lakini siku Saint Esprit ataingia ndani mwake, atajua nini yeye anafanya na yeye anafanya. Ndio maana watoto ya Mungu mbele ya kwanza mu maisha yetu, ndio tuseme sasa. Mimi nataka kuuliza kwanza ba mama na bauliza kwanza. Eske wewe unasema Mungu anaona ndani, haone nje? Eske kweli tuikubali Mungu haone nje, tuikubali gisi mnasema. Sasa pale kwenye unavyo unasema anaona ndani. Sasa eske baki kukamata kutie kumunzani sai, Mungu akukamata kutie kubalance sai, bakipima roho yako, bangalie matendo yako ya mroho, eske utakuwa approve? Utakuwa approve? Tuache vya mwili. Mungu anasema basi hivi, mnasema vile ngwa bakutie sasa kumunzani, eske utakuwa approve? Tena utakutana bale batu bote biko banatukana, bale batu bote biko banasema mubaya. Ukimwangalia anasema oh, okay, mimi naweza penda basi jinsi unasema Mungu anaona ndani ni mzuri sana, basi ukuwe basi mtakatifu ndani, kuwa basi mtakatifu ndani. Lakini ukikia kuangalia anasema vile, ukiangalia matendo yake ya ndani haiko, haiko, haiko. Kubusutu haiko, kubumalaya iko, kutama iko, kusema watu wengine bunafiki, biote iko nabyo. Lakini anakwambia sime Mungu anaona ndani. Kama Mungu anaona ndani, mwe bote munasema vile, eske ndani kweli muko sawa sawa? Muvale basi mapantalo, ma makeup, muvale makabutula, muvale makola, hakuna probleme. Eske kule kwenye kunapita sasa wewe mwenyewe unasema ni ndani, eske ndani mwako muko sawa? Ba mingi banasema tu kujipendeza midomo, oh Mungu anaona ndani. Kama anaona ndani, ndani eske uko sawa? Kuwa basi mzuri ndani basi. Juu ukikuwa mzuri ndani, ukikuwa mzuri ndani gisi kabisa Mungu anasema juu anasema anaona ndani, tengeneza basi ndani, acha nje. Itasaidia. Tengeneza basi, acha vya nje, vala gisi unataka, kama ni buchi, kama ni nini. Okay, okay, tunakubali. Tunakubali, tengeneza basi ndani. Acha unafiki. Acha bwizi. Acha tamaa. Acha kukosa adabu, acha kwenda manyumba za bafumu, acha kutafuta madawa, acha kukosea bwanako adabu, acha maana uache juu mambo ya ndani ni hatari sana. Mambo ya ndani ni hatari, na ile ndio itakosesha batu bengi. Tutavala bitambala, tutavala mangoza mrefu, tutajisitiri, lakini tukipita pale kubalansi tutashindwa, tutakosa. Kwa maana ndani kuna mambo. Mungu hata kama hata oblige, juu Biblia inasema hivi, aseme na akili zimutumikie Mungu. Aseme na akili zimutumikie Mungu. Kama Mungu anasema basi mimi naona ndani, na kama Mungu anaweza ona ndani akosi kuona nje. Eske ule Mungu mwenye anaona ndani, akiangalia ndani mwako ataona muko sawa? Atakutana muko sawa? Juu mimi najua mtu akikuwa mtakatifu, mtu akikuwa mtakatifu banduku ndani, unakuwa mtakatifu ndani vya kweli kweli, tuache kudanganyana. Ile hapana vile vya bunafiki vya bongo bongo ya Mkristiani, niko Mkristo tunajipakala pakala mumacho ya watu watuone kama na sisi tunaombaka Mungu. Ile ya mtu ye peke. Maana nilisoma neno la Mungu likasema aseme tujipime sie peke. Aseme sie peke mbele ya kuambia benzetu, tujipime kwanza sie peke. Anasema weye mko banafiki. Aye tu unaweza toa kenye kiko mujicho ya mwenzako na kia ndani mwako au yakitoa. Haiwezekani. Haiwezekani. Njoo maana wakati unye unasema vile, juu mimi najua hata kama Mungu hangeandikaka, hata kama Mungu hangeandika hii maneno yote angeandika hapa, kama ungekuwa Mkristo wa ndani, na kwambia ukikuwa Mkristo wa bien bien, juu ukikuwa Mkristo unakuwa unavunjika, ukikuwa Mkristo unakuwa umetengwa, ukikuwa Mkristo unaachilia, unakuwa mvumilivu, hauna tamaa, hauna unafiki, hauna kusema wenzangu walifanya hivi na mimi nifanye hivi, maana yake roho yako inakuwa pure. Na ikikuwa pure hautakuwa na tamaa yoyote. Kitu cha kwanza, hata kama Mungu akusema, hautavala mubaya, hautavala buchi, hautaenda gisi dunia inaenda. Juu unajua kusame, unajua kuachilia, unajua kufanya vitu vyote, roho yako iko pure. Sasa nje manake yo peke Roho Mtakatifu ndio itakuwa inakwambia hapana, hapana kufanya hivi, hapana kuvala hivi, hivi ni mubaya, uko mtoto wa Mungu. Aseme Petro akamwambia, wakati Yesu alimwambia Petro akamwambia hata kutembea kwako, Aseme Petro, unakatala kusema kama huyu Yesu haumjue, lakini hata kutembea kwako unafanana. Mtu anapasha kumfanana Yesu kutembea, dada. Mtu anapasha kumfanana Yesu kuvala, kusema. Batuambie tu mwenye atatuona, tunapasha tukwe tofauti. Nuru na giza binapasha bikwe tofauti papa. Kuko nguo za bamalaya, kuko nguo za bibi ya Bwana. Kuko bibi ya Bwana ukimwona gisi anavala na malaya gisi anavala, unapasha kutofautisha. Huyu ni bibi ya Bwana, Bwana mwenye ko responsable. Kuko babwana benye abiko ba responsable, anaacha bibi yake avale buchi, anaacha bibi yake aende afanye gisi anataka, aseme njoo bamuone kama iko bwana mzuri wala iko na bibi mwanamke mzuri, omwa aoneshe makwise. Aenda anaonesha makwise yake nje, aenda anaonesha vitu vyake nje, papa anafurahi jinsi bibi yake anavala vile. Lakini vile ni mubaya. Ni mubaya sana papa, kama unaweza acha bibi yako avale gisi anataka, na ni mtoto wa Mungu, haiko malaya, haingiake mklabu bibi yako, me baki mukamata bibi yako na bale bengine bainaendaka mklabu, bote ni bamoya. Njo bana ba mama leo bataenda jenamo ba mingi. Njo banasema bwana yangu njo anapenda nivale hivi. Bwana yangu ananiambia nivale kabutula. Nikivala mgongo wazi bwana yangu njo ananiambia. Sasa wewe njo unavala maziba wazi. Ase bwana yangu anafurahi kuona maziba yangu iko wazi. Unasikia? Lakini kama Saint Esprit, huyu roho wa Mungu kama iko ndani, najua kama hauwezi kutembea gesi unataka. Hauwezi kutembea gesi unataka. Juu kile kenye kiko ndani mwako kitakuvunja, kitakuponda ponda. Juu unakuwa mnyenyekevu, unakuwa mwenye kusoma neno la Mungu. Hii Biblia sasa unaisoma sasa kuna nguvu, inakuonesha kama ni Yesu tu. Lakini macho yako iko inaangalia mbili. Macho yako inaangalia mbingu na macho yako iko inaangalia kudunia. Orke anasema hivi, kila mwenye anataka kunifata ajikatale. Ajikatale na anifate, ajitwike msalaba wake. Lakini wakati ungali unajipendelea, haupendi kumwangalia Yesu, ni hatari sana. Ni hatari sana. Aseme ukitumikia babwana bawili, utampenda huyu na utamchukia huyu. Hauwezi kuwa busy mu vitu biwili. Mie niko nasema example yenye mimi peke nishajiona hako. Nilishaona tofauti. Kuko tofauti, ime maneno niko nasema ni kweli. Wakati ningali napakala produit, ningali kiangara na mie, ningali navala manguo na mimi napita, naangusha batu. Banaume banaanguka ovyo. Na mpaka kwa leo hii nasikia sina hamu tena, sina hamu ya dunia. Sina hamu ya nini? Sio kusema mimi nakosa franga, sio kusema niko masikini. Au ningelikuwa kule kwa Afrika ningesema ya bumasikini bule bunamfanya vile. Hapana. Niko hapa, niko na franga, niko kwa Amerika, kila wiki mimi naingiza dolari yangu. Kila franga, kila wiki mimi naingiza franga munyumba. Kila wiki mimi napata franga, sio franga zenye mimi nakosa. Na mimi nivale gisi nataka, nikule gisi nataka, nifanye na mimi wenzangu wanafanya, sio kusema mimi nabikosa wala sio kujionesha. Ni nini? Ni Roho Mtakatifu mwenye alishanivunja, ananikatalia, ananitosha kiu. Nasikia sina hamu tena, sina hamu. Macho yangu na akili yangu na mafikiri yangu niko namwangalia tu ni yeye. Ni kweli mtu akitumikia mabwana wawili hawezi anapenda huyu na anachukia huyu. Ndio maana nitaka kuambia ba mama, naweza kuwaomba kitu cha kwanza. Eske unasema kuangalia ndani na nje, ulishafanya nini? Mkuangalia Mungu anaangalia nje, anaangalia ndani, ulishafanya nini? Fanya kwanza hatua moja, acha basi nje, kuwa mtakatifu ndani. Juu najua ukikuwa mtakatifu utatekwa nyara. Najua utatekwa nyara. Ule Roho Mtakatifu akikuwa ndani mwako, hautabakia gisi huko. Atakusukula, atakuyayusha, atakupitisha ndani ya moto, utayayuka, utayayuka. Ndio maana mimi naweza penda muache basi vya nje ba mama, ndio niko nabalilia, muangalie basi ndani. Badilika ndani, bajirani bashuhudie, bwana yako ashuhudie, batoto yako bashuhudie, kukazi kwa utaenda bashuhudie, kila fasi bashuhudie. Vala buchi lakini ndani uko mtakatifu. Kisha ukikuwa na ile paa moya tu, paa moya tu, utaona venye Mungu atakutendea. Lakini tuko tunaongea ba mama, Mungu anaangalia ndani, anaangalia, lakini na ndani hauko na nje hauko. Aseme atakutapika. Katika kitabu cha Ufunuo anasema atakutapika kama hautakuwa baridi, kama hautakuwa moto, atakutapika. Njoo maana dada, mimi naweza omba ba mama yangu, barafiki yangu, kenye naweza balomba, acha basi nje gisi mnasema vile, basi tufanye nini? Bakia ndani. Juu mimi najua ukigeuka ndani, oh haleluya, oh Mungu, Roho Mtakatifu mwenye apendake uchafu, mwenye apendake mambo mambo, najua atakupiga fimbo, atakuyayusha, atakuvunja miguu na mikono, atakuvunja.
Najua kikuwa ndani mwako ule roho mwe tunasema hapana, uroho wa kuigaiga, ule roho ule wa Roho Mtakatifu, ule mwenye Yesu alisema mimi naenda ninawaachia, akikuwa ndani mwako najua hautabakia jinsi unataka. Kola itakuwa uchungu kwako, pantalo itakuwa uchungu kwako, ma makeup itakuwa uchungu kwako. Juu ya nini? Ndani Mungu alishakutengeneza. Sasa dada, unasema tuwaache fujo, hakuna probleme hapa. Mungu alituambia tusihukumu mtu, alisema tuonye, aseme tuonye mtu wote iko na droit ya kukamata njia yenye anataka. Anasema yeye ndio wa hukumu, yeye ndio wa kuhukumu batu. Kusikwe mtumishi wa Mungu mwenye atahukumu batu. Ndio gisi anasema. Sasa siye tunaosema hatukukamata mtu kwa nguvu wala kwa nini. We peke unasikia neno la Mungu, gisi itaingia ndani mwako, gisi utalipokea, hakuna shida. Na kitu kenye mimi naweza sema ni hiki: kuvala pantalo, kutia makeup, ile njoo na ino mimi naanzia pale na mimi namaliza niseme somo yangu. Kutia makeup, kuvala pantalo, kuvala makola, kuvala mabuchikopa, kuvala majipe za mfupi, mango za kukubana. Okay, haiko mubaya, vala. Ile kama wewe kuro yako unaona kama utaingia mbingu vile, ile ni imani yako, vala kisi unataka, tengeneza basi ndani. Na wewe muishaona kama kuvala kitambala wala kuacha makeup haitanifungulia mlango wa mbingu. Kuvala kitambala haitanifungulia mlango wa mbingu. Kuvala kitambala wala kusipovala pantalo bala nisitie makeup haiko geti ya mbingu inafunguka juu yangu. Kuna kuwa kitu kimoja kitafungula geti kwangu. Kitu kimoja kitafungula geti kwangu. Kitu kimoja kitafungula geti kwangu ni matendo yangu. Gisi mimi naishi na batu, gisi naishi na Mungu. Juu nataka kubambia hivi. Nataka kubambia ba mama munisikie. Mama wowote ule kwenye huko. Mama, kama uko mama muombaji, kama uko mama unaomba, uko mama wa kukesha, uko mama mwenyewe ya kusoma neno la Mungu, unafunga kila mara, unafanya jene kila mara, unasoma neno la Mungu kila siku. Hapana ile yenu ya kurukia. Unasoma neno leo kisha mwezi kesho unasoma. Bakikuuliza vesi kwenye iko hautajua kwenye iko. Bakikwambia simama mkanisa omba, hautaomba. Bakikwambia simama mkanisa ongoza tu kanisa siku leo, unakuwa mu insecurity. Unaomba hauombaki kila siku. Neno la Mungu hili haulisomake kila siku. Hauna maombi ndani mwako gisi Daniel alinuka maombi. Haunuke maombi. We peke hauye kujikamatia intervention yako ya mapepo za munyumba. Haufanyake bile biote, hauna maombi, hausome neno la Mungu. Lakini unakuwa wa kwanza kusema seme oh, Mungu anaonaka ndani. Kama Mungu anaonaka ndani, dada, kuwa mama wa maombi. Vala kola yako na upige magoti muombe Mungu, tia plante zako, piga magoti muombe Mungu, hakuna mwana kukataza. Lakini kenye mimi naweza omba tu, kuwa mama wa prayer. Kuwa mama wakati tunakuwa siku za mwisho, hasa ba mama biko na mandoa. Mama hapana kubakia distraction remote ku TV. Hapana kuangalia vitu vina maana. Jo pale nimesema kuko nuru na giza habina mapatanisho. Neno la Mungu linasema hivi. Aseme owote mwenye atapenda dunia, banduku yangu, wowote mwenye atapenda dunia na mambo yote iko ndani ya dunia, upendo wa Mungu hauko ndani mwake. Ndio gisi anasema. Anasema ni adui wake mwenye anapenda dunia na mambo iko mudunia. Yenye iko mudunia ni nini? Ndio yenye tuko tunaona. Vitu vya mupya vinakuya. Vitu vya mupya vinakuya. Mamuve zinakuya, ma miziki ya inakuya, mabitu vya kukula, vya kuvala, ma prestige, mafete zenye hazina maana. Ona sasa yenye balifanya mafete juzi ya banaita mani, bali fete gani ilikuwa pa juzi? Na njoo nani Valentine. Ni ile vitu yote ni vitu ya mapepo. Ni vitu vya mashetani. Aseme mimi nampenda bwana wangu njoo Valentine, kama njoo Valentine. Mimi siri wake juu maisha yangu mimi nilikomalaka difera. Mimi mama Liliane nilikuwa tu mkaramusi wa bubandi wa bura, lakini nilikuwa kasi yake yangu kitu mimi kuendelea. Mimi yote ya mavalentine kama mavitu gani sibijua, lakini ba mama bakukomala mu manyumba, mama mwenye iko na Roho Mtakatifu, mama mwenye iko na Saint Esprit, mama mwenye anapenda maombi sana, hii neno inamvunja, hawezi ingia ndani ya dunia. Ile ni mambo ya dunia. Aseme tusiende sawasawa na dunia wala tusiige mabaya. Njo gisi anasema. Njo maana nitakubambia, munasema bongo ba mama yangu. Ba mama yangu nabambia kweli juu ya nini mimi nilikuwa kule. Bile benye kunafanya mama mimi nilibifanya. Na saa ingine wewe wabatu ufanye benye mama Liliana alifanyaka. Mimi nilifanya bikubwa kukuzidia. Na niko hapa jinsi niko hapa, si ya kuwa mzee wa kutembelea fimbo. Si ya kuwa mzee wa kutembelea fimbo juu na mimi nisivale kola.
Na mimi nisivale pantalo, nisitie makeup. Sina miaka 50 enye ndasema hata miaka 50. Kuko mwanamke wa 50 nilimuona na vala kola na tia makeup. Ukimuona ni mtoto wa 20. Batoto yangu bo peke bananambiaka mama, ona batu wenyewe unapenda kujifanya muzee. Ona benzako ba mama gisi biko. Ba mama balishaka banisha. Mama libanishaka, mama litia makeup, mama litia manake paka unasema mtoto wa 20. Mama unapendaka ona kitu unajikamataka mama, njoo batoto yangu bananambiaka. Ona benzako, hauna hata miaka, unapenda kujizeekesha tu bure bure. Ona benzako bebiko na miaka ya ma 50. Miaka yenyewe mie mama Liliane sina. Sina ile miaka. Na mimi kumbe na mimi naweza penda na mimi nivale. Juu kama ni dolari niko nazo. Kama ni dolari niko nazo. Naweza vala, naweza tia makeup, lakini hapa kwenye tunakia kwa Amerika tunatoka kwa mateso kwa Afrika. Hapa njo kwenye na mimi ningekia kujimwanga kabisa. Najigadagura na mimi nakula, nachoma nyama, nakula, naingia mu mafete, navala mabaze, nafanya nini na mimi navalia makola. Nawaza mulionaka foto ya bwanangu. Bwanangu hayazeka. Juu akose naye kutongoza mwanamke. Bwana wangu hayazeka. Na sasa mlimuonaka nilimupostaka pale siku moya, angali naye mwanaume mwenye anaza penda naye aingie. Aingie kupenda banamuke, apende batoto, afanye nini? Lakini nilichagula kitu kimoya. Nikasema nikimuchanga Mungu sitaweza, ndakuwa munafiki mbele ya Mungu. Sasa juu nisikuwe munafiki mbele ya Mungu, afadhali nimwangalie Mungu ye peke. Nimwangalie Mungu ye peke. Niliwaza huku ndio tunakia kula fete Amerike. Tunakuya kula, tuvale, tufanye mafete, tuonekane na sie kuma TV, tukue ba mama de valeur. Lakini Mungu aliniponda, akasema bongo yako. Mungu akanitoa kiu. Lakini wakati nilifika hapa, nilifika kwanza ningali mu miaka 5 hapa Amerika, nilikuwa bala. Na mie nilikuwa nilijichanganya mu miaka 5 hapa kwa Amerika. Lakini juu nilikuwa na muzigo yenye Mungu alinipatiaka, nilikuwa na kenye Mungu alinipatiaka ningali nazaliwa mpaka leo hii, akasema nitakukamata tu. Na njoo gisi Mungu alinikamatia hapa kwa Amerika, alikosa kunikamatia kule ku Afrika, anakia kunikamatia hapa kwenye na mimi niko napata franga, na mimi ni enjoy sa benzangu ba mama, ni enjoy na mimi na bengine saa batu. Lakini Mungu ananivunja, ananitoa mkiu ya dunia, ananitoa mo kila kitu, ananitoa kila kitu, akanitoa, akagisa alikuwa alinipromise, benye alinipromise akabyote, akanipatia ule Roho Mtakatifu mwenye nilikuwa nalomba Roho Mtakatifu na kwambia mama, ukikuwa na Roho Mtakatifu hautabakia gisi huko. Dada, hautabakia gisi huko. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Nani anaweza kamata mango yake masipere, mabaze, nikamate nitie season kati? Mtaniambia niko crazy. Haiko mie. Ni franga na zingine nilikuwa siazichana zingali za mpya. Mliona kisi nilitia sizo zote nilizikata. Ni juu ya nini? Sio masifa, sio nini. Ni ule ule Bwana, ule Mungu mwenye iko ananitafuta. Ni ule ule mwenye aliniuyua depuis nilizaliwa. Ndio nilikwambia mimi nilizaliwa kimiujiza. Nikibambia gisi mimi sikuzaliwa kwa maternité, gisi mama alinizalaka. Nikibambia gisi nilizaliwaka mutaitika, mtasema ni bongo. Nilizaliwaka ya ajabu sana. Hapa kunizalaka kwa hospitali mimi. Nilizaliwaka fasi moya, ndio maana siwezi kusema kila kitu hapa. Nitasema siku moya. Mungu alinijua depuis zamani. Na njoo gisi leo anakia kunikokota mai miaka yenye mimi niko nayo. Na njoo nitaka kuambia mama, vala pantalo, vala makeup. Fanya gisi roho yako inakutuma, njia ni mbili tu, hakuna njia tatu. Gisi unataka gisi roho yako mtakatifu inakwambia sio mubaya basi, lakini kemi naza kuomba tu mama, kenye mimi nabalomba, mtengeneze tu ndani. Tengeneza basi ndani ukuwe mama mzuri. Ukuwe mama mzuri. Kwanza we mama kwanza, kwa niseme kwanza kitu cha kwanza. Bibi kuna nasema niko naona. Mama kwanza, ba mama bengi ni bagumu. Ba mama bengi ni bagumu, biko na franga mebiko sasa benye bakwake na franga. Mama kwanza uko mgumu hautoaki. Ukikuwa na $100 yako unaona saa vile mtu akikwambia nipatie $10, utakuwa saa mwenyewe hauyapataka tangu unazaliwa. Utamuonesha tu kama hauna. Kwanza hauna moyo wa kusaidia watu. Hauna moyo wa kutoa. Mukanisa wakisema mutoe hamutoe. Ukisikia hata mtu uko na shida, hata kama hayakulomba hautamsaidia. Bile kwanza uko nabyo. Kuomba neno la Mungu hauombake kila siku. Unaweza omba leo, kesho hautaomba. Unaomba leo, kesho unakuwa rukia rukia. Na ukikuwa rukia rukia hautapata mafuta. Hautapata mafuta, hautapata mafuta. Kusoma Biblia usomaki. Ha? Lute tano uko wa kwanza. Kusema batoto ya batu, kusema ba papa ba batu, kusema ba mama ya batu, bunafiki.
uko wa kwanza, kiburi uko wa kwanza, bukosa adabu uko wa kwanza. Lakini ukiona watu wanapita ku Facebook biko wanahubiri, unakuwa wa kwanza kukomenti pale. Mtu ache fuyo. Mungu anaona nje, Mungu anaona ndani. Mtoto wa Mungu mwenye iko anaenda mbingu. Mtoto wa Mungu mwenye iko anaenda mbingu hawezi tosha ile kinywa. Iko sawa vile mimi Mama Liliane, nikiona kuna ubiri pale. Hey, haleluya. Nikiona tu mtumishi wa Mungu iko anahubiri, sina cha kusema. Wala niseme tu aseme, hey, anasema hivi, anasema hivi. Hapana, mtoto wa Mungu hawezi kuwa vile. Na kama unaanza kritike vile, maana yake Roho Mtakatifu haiko ndani mwako. Juu Roho Mtakatifu haturuhusu tukritike. Ukiona wanasema neno la Mungu biko wanahubiri, hausikie unatetemeka ndani, hausikie kusema ngwani ikale nisikie. Dada, uko mbali na Mungu. Uko mbali na Mungu. Uko mbali. Unapasha sikia neno la Mungu unatetemeka. Unapasha sikia neno la Mungu usikie. Hauna hata wakati wa kukomenti mubaya. Hauna wakati wa kukomenti mubaya juu unajua kuko malaika mwenye iko nyuma yako, iko anaandika. Kuko malaika, kila mtu iko na malaika. Ukishakuwa Mkristo unabatiziwa, tuko na malaika banakuwa juu yetu. Ndio banakuambia kuchelewa kukanisa ni mubaya. Wakati unaenda kukanisa, wakati unaenda kukanisa unachelewa, malaika wako anaandika. Kuko batu bengine banashindwa kusaidia batu, aseme ah, ifranga yangu nisaidie mtu, samo ya Mungu haone. Dada, dada, kunungunika tu yako kuwaza. Yesu kumbe anayua. Ndio maana sa unatoa, usiangalie mtu ayue wala fulani atoe. Saidia masikini, saidia kila mtu. Franga yako anasema tujiwekee hazina yetu mbinguni, bakia bure. Ndio maana mimi bananitukanaka tamu munyumba. Unasikia hata watoto yangu bananambiaka Precious. No. Unasikia hata batoto yangu bananambiaka mama, wewe franga yako inaishaga njoo kwa Afrika. Ndio bananambiaka. Mama, wewe franga yako inaishaga tu kugabula gabula. Mama, wewe franga yako inaishaga tu wapi? Juu nikitumikia franga zangu mie. Unaweza kia kuniambia leo mama nipatie vile mama sina yangu franga. Zinaenda wapi? Ulizifanya nini? Mama hauzake manguo mama. Haufanyake hivi na hivi. Sasa mama franga yako wewe inaendaka wapi? Papa na iko ananiuza franga zako unatumikia zinaendaka wapi? Juu ya nini? Sio kusema, juu Biblia inasema tuwe na kiasi. Siwezi kupana nikajisahabu. Siwezi kupana nikasahau watoto yangu. Siwezi kupana nikasahau kusapoti mume wangu. Hapana. Juu neno la Mungu linasema tuwe na kiasi. Tuwe na kiasi. Juu wakati unajiima unafanya zambi. Wakati unajitukana, juu kuko batu biko na tabia kujitukana. Mie Mungu aliniumbaka tu mubaya. Mie Mungu aliniumbaka sina shepu. Mungu aliniumbaka na sura ya mubaya. Mie Mungu njoo alifaka vinavyo. Wakati uko unajitukana, Mungu hapendi. Juu wakati unajitukana unamtukana Mungu, wewe haukujiumba, yeye ndiye alikuumba. Sasa kama Mungu anakupatia zambi juu unajitukana, sasa kama unatukana mtu mwingine itakuwaje? Itakuwaje? Ndio maana ba mama ninabaomba gisi mnasema tuache vya nje, basi mukamate vya ndani. Mkikamata vya ndani najua Mungu hatabaachilia. Ukikamata tu vya ndani gisi mko mnasema, kama mko na roho ya Mungu, kama mko na roho ya mzuri, gisi mnasema tu, gisi mnasema kweli, aseme ni Mungu anaona vya ndani. Dada, nitashukuru sana ukikuwa mzuri ndani. Juu mimi mama Liliane navalaka kitambala hapa. Navalaka sivalake pantalo, siti yake makeup, sifake nini. Me ukikaa mnyumba yangu bwanangu akikwambia tabia yangu, sama hautanikunyia kwa mai. Samwe hautanikunyia mai, niko na tabia moya mubaya. Sije kunyenyekea kwa Bwana, sije kuomba msamaha kwa Bwana yangu, sije kufanya mambo yote kisi nasema Biblia, ikiwa mambo ya kukitanda, ikiwa mambo ya wewe na Bwana yako kukitanda, yote inaandikwa mu Biblia. Tutatii waume zetu. Anasema msinyimane wala msipunjane. Sasa niko mama navala kitambala, Bwana akitaka kuwa na shida yangu, mimi nakuwa nampatia 100 metre, wala mimi naanza kumpangia bwana yangu. Ningali siaokoka, ningali bure, na kitambala yangu itakuwa bure. Kitambala yangu itakuwa bure. Tukisoma neno la Mungu, sikia gisi Mungu anasema. Tunasoma kitabu. Tunasoma kitabu cha Waraka. Sikia gisi Mungu anasema hapa kitabu cha Waraka. Sikia gisi anasema hapa.
These is for water. So you stick it in the water, and the money put on and be better.
Sikia gisi anasema hapa.
And I don't
Kitambala yangu itakuwa bure. Mama Flora sema anavala kitambala, tabia yangu iko mbaya. Kwanza bwana yangu yeye pekee ndiye anapasha kushuhudia. Niko nampimia leo hapana, kesho hapana, leo hapana. Ni vitu vidogo sana vitatukosesha mbingu. Shetani anatuyua. Shetani anayua hapa ni Bakristo. Shetani ananiyua mimi Mama Liliane, anasema huyu Aisha mpenda Mungu. Maombi saa yote, maombi saa yote. Nasomaka neno saa yote. Hapa na hapa niko kune, niko mumafiga, niko napiga na Bible yangu iko pale.
Napigaka chakula kwa mafika na Bible iko pale. Niko napiga hivi na licho iko pale kwa Bible. Nikiona verse inanipendeza nakamata bike mimi naandika. Niko nasonga bugali na Bible yangu itokake pale kwa mafiga. Nikipanda yulu kushambre, niko na Bible yangu. Unasikia shetani anayua ile yote. Kumaombi nalamuka busiku hata mara pili, napiga magoti, niko nalalamika, niko naombea watoto, naombea wagonjwa, mayatima, naombea nchi, naombea mama wote wananifuataka ku Facebook. Ninaomba, ninaomba, ninakatakata mashene, ninakata mashene, ninakata mashene. Lakini shetani anaiwa vile. Me kuko bitu benye shetani anasemaka huyu mama anaomba. Huyu mama anajifanya anampenda Mungu. Lakini najua kama huyu mama hata kunya pombe, huyu mama hatafanya bumalaya, huyu mama hatatoa mimba, huyu mama hatafanya vitu ya mubaya. Sasa shetani anaanza nitafutia kwa vitu budogo budogo bwa hivi. Shetani anayo kama ataka zambi kaivi akata ingia mbingu. Njoo ananitafutia kwa vitu budogo budogo. Na sana mtafuta anaingilia watoto yangu na bwana yangu. Juu ya kusema nini? Anikamate kwa bulo vidogo tu juu apate kisa atanistaki kwa Mungu. Unasikia papa anakuya. Papa anakuya, oji karibu. Papa anaingia munyumba, oji karibu. Biko aye mulishinda aye, tulishinda abie papa. Unasikia tu papa anaanza kunambia maneno. Maneno yenye papa anaanza kunambia, kuko vitu venye shetani anapitiaka mu watoto yako, anapitia kwa bwana yako. Juu neno la Mungu linasema adui wako atatoka ni wa nyumbani mwako. Si ndio anasema waraka wa pili wa nani? Waraka wa pili wa Yohana, waraka wa kwanza.
And a half.
Huyu ni waraka wa kwanza. Hapa nataka kusoma waraka wa pili wa Yohana. Aha, tunasoma kwa jina la Yesu. Sikia gisi nasema. Tunasoma kwa jina la Yesu. Sitasoma yote. Waraka wa pili wa Yohana wa kwanza mstari wa 8. Jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mlioyatenda, bali pokee, aseme bali pokee tawabu timilifu. Kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Munasikia? Unasikia kisa anasema aseme kila apitaye cheo wala adumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana pia. Mtu akija kwenu naye haleti mafundisho hayo, msimukaribishe nyumbani mwenu. Sitaendelea. Nilitaka kusema tu ili gisa anasema hapa, kama hautadumu katika mafundisho, kama hautadumu katika hayo mafundisho ya Kristo, hauna Mungu. Hauna Mungu. Kudumu mafundisho ni kusema kudumu gani? Unadumu mu maombi, unadumu kusoma neno la Mungu, unadumu, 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 unadumu mukazi ya Mungu. Unatafuta neno la Mungu, unasoma, unatafakari, unaomba kila siku, unapreshe kama utapreshe kwa na mwaya kupreshe, una evangelize, unafanya bile biote. Anasema mwenyewe hata dumu kwa hayo, hana Mungu. Sasa mama, huku unalamuka usiku, unalamuka busubuhi, unalamuka busubuhi, unatoka unaenda kwa kazi, na saa moja ulisahabu hata kuomba. Saa moya, na saa moya ulisahabu kuomba. Unasikia, saa moja ulisahabu kuomba, hautasoma neno. Uko na wiki mzima husome neno. Uko na wiki mzima hauombe. Eske unadumu ndani ya neno la Mungu? Lakini wewe ndio wa kwanza kukomenti watu mubaya pale, aseme oh, Mungu anaona ndani, Mungu haone nje, mtu ache fuyo, mtu ache fuyo. Dada, mtu wote anasema mtu ache fuyo. Eske ule ni mtoto wa Mungu? Ule ni Mkristo. Mkristo na mjakazi wa Mungu anaweza sema vile. Mjakazi wa Mungu akiona mimi nafanya erere, si mimi nakuwa na ubiri hapa, kuko sasa mimi nafanyaka maerere. Me batu ba Mungu bananiita, batumishi ya Mungu bananiita, bananiambia mama, unajua hata komenti mubaya. Hawezi komenti mubaya. Ndio maana batumishi ya Mungu bengi bataenda jehanamu. Batumishi ya Mungu bengi bataenda jehanamu. Jueni batumishi ya Mungu bataenda jehanamu. Jua batumishi ya Mungu bengi abapendane. Pala kuniita mia anambia mama, unaona ile sasa ulikuwa kumahubiri ungefanya hivi, basi tucheke watoto ya Mungu na bali ni Bakristo bengi abayayua neno la Mungu, bengi bangali babebe. Unaona weye ungelifanya hivi usifanye hivi. Pale pale Mungu anapenda vile. Wakati ashanambia vile naona upendo wenye uko ndani. Lakini mtumishi wa Mungu pale aniita anambie, ana komenti mubaya, kisha ananikritike pale kwenye anaikala, kama iko na bibi yake, kama iko na watoto yake. Muone huyu naye atasema na kuhubiri. Muone huyu hivi. Ananifanya nini? Ananisema mubaya. Wakati unanisema mubaya mbele ya watoto yako na mbele ya bibi yako na mie siku, mwenye anakuona ni Mungu wako na malaika wako. Mungu atasema hauna hekima mtumishi wa Mungu. Kama ulimuona na mabaya, juu ya nini haukumuita umwambie? Lakini wakati unaanza kunikritike na uliandika mbaya pale, pale pale hauko tena mtumishi wa Mungu. Mungu Mungu hakusema batumishi ya Mungu bakwe vile. Mais batumishi ya Mungu leo habapendane. Ndio kitu cha kwanza, ndio kitatuma batumishi ya Mungu banakosa mbingu. Na mkumbuke amri ya kwanza ni mapendo. Sasa mtumishi wa Mungu kama una mapendo, unabakia kunikritike, unabakia kunionesha makosa yangu katikati ya dunia mzima. Kumbuka hapa kwenye tunakuwa tunahubiri, kuko benye bajue neno la Mungu, kuko bapagani, kuko babebe, kuko benye banaanza kumtafuta Mungu, kuko benye banataka bajue bafanye nini juu nabo bakomale. Lakini sasa weye mtumishi wa Mungu mulisha hivya, ukishandika mubaya pale, unataka mimi banifanye nini? Unataka neno la Mungu lipate haya, jina la Yesu lipate haya, liaibike? Ndio maana mtoto wa Mungu nitakwambia, mwenye anamkubali Mungu kwa kweli na haki, mwenye alishakuwa na Roho Mtakatifu hawezi kusema mwingine mubaya. Ndio maana watumishi ya Mungu tujiangalie. Ndio gisi Mungu anasema jiangalieni nafsi zenu. Nafsi, tujiangalie nafsi zenu. Ndio anasema hivi, msiyapoteze mlioyafanya. Unasikia mtumishi wa Mungu aseme mujiangalie, ase nafsi zenu, musiyapoteze mlioyatenda. Mtumishi ulishachoka na kumtumikia Mungu. Ulishatumika, ulishatumika, ulishatumika na Mungu anakuona. Lakini juu niliona ku Facebook unanikritike. Anasema nini? Anasema nini? Jiangalie nafsi yenu, msiyapoteze yenye mlishafanya. Usipoteze kazi yako yenye ulishafanya. Huduma ulishamtumikia Mungu miaka 20, 30. Kisha juu ya kitu kadogo unapoteza. Kumbe watu wanaweza poteza. Njoo Bwana anasema pale. Njoo maana tukue hangi, tukue makini. Njoo maana nilisema mtoto wa Mungu Mkristo wote kuingia mbingu ni kukua makini. Kukua makini, hiki sio kyangu, hiki ni kyangu, hapa siwezi sema, hapa ndasema, hapa si. Maana ni kukua makini. Kama hautakuwa makini kama nyoka, hautaona ufalme wa mbingu. Ndio maana mtoto wa Mungu tunapaswa tukue makini. Makini kuingia mbingu ni bwerevu, maana yake kuogopa ogopa kila kitu. Unakuwa ikenge kwa watu wanasemana, usisemane. Kwenye wengine walikuwa wanasema jina ya mtu, simama toka. Eba mama, mbona unaenda? Ah, niko haraka kuko vitu nafuata kunyumba. Kumbe unakwepa maneno. Kumbe unakwepa pale kwa banaikaliana. Kuwa makini, kwa mjanja, uone mbingu. Juu usiharibishe nafsi yako. Neno la Mungu linasema jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mlioyatenda. Ndio gisi anasema. Haleluya. Haleluya. Mungu ababariki sana. Ile ndio nitaka kusema ba mama, somo yangu iko mrefu sana, me acha nimalizie hapa, niseme tu juu ya moto. Moto hufa kwa kukosa kuni. Kuko moto inakufaka kwa kukosa kuni. Ndio nitaka kusema tu mama, barafiki yangu nabapenda sana. Nabapenda sana. Na saa ingine mnasemaka mama Liliane mbona anakuwa na anahubiri sana sasa mwenyewe kwa anatomboka anatomboka. No, haiko mie. Haiko mie. Haiko mie. Na mimi wakati yenyewe mimi namaliza video mimi naitia na mimi naangalia jinsi mko mnaangalia pale. Sasa mimi naangalia mimi nasema hii moto mara hiyo nilikuwa nayo ni moto gani mara hiyo? Na mimi peke sijielewe. Sijielewe mpaka mimi peke naambia Mungu, mara huo Roho Mtakatifu mwenyewe alikuwa na mimi. Mbona iko makali sana? Njoo na mimi nasemaka vile. Haleluya. Lakini kuna muomba Mungu, naambia Mungu nisaidie. Kama niko gisi hivi niko, ni wewe ndio ulipenda niko hivi. Kuko wengine mama, kuko wengine mjakazi, ukimutia pale naye aanze kuhubiri, hata hubiri gisi mama Liliana anafundisha. Unasikia kwa anasema sasa mwenye roho inataka, sasa vile pumuzi inataka kukatika. Unakumbuka wakati Musa, Mungu alimtuma Musa aende kufanya nini? Aende kuokoa wana wa Israeli. Musa alimwambia Mungu nini? Anasema Mungu, mimi si kusema. Mimi sijue kusema, sina mazoezi ya kusema. Mungu akasema okay, kama hautaya kusema, nitakupatia ndugu yako Haruni. Haruni atasema pahali yako. Maanake Mungu aliumba watu mbili. Mungu aliumba watu wenye biko na sauti ya chini. Mungu aliumba watu wenye bazoe kusema. Mungu kumbe aliumba na watu wenye banaya kusema. Kumbe Mungu anaumba, yeye ndio aliumba bale watu wote anabayua. Juu ya nini Mungu akusemaka utasema tu? Alijua kama kuko mtu mwenye anaongeaka kumuzidia. Akasema ndakumpatia Haruni ataweza kuongea. Juu Haruni mimi namjua, mimi ndio nilimuumba. Haruni anajua kuongea. Atasema pahali yako. Na ndio maana Haruni, Musa alikuwa anasema, Haruni anafanya. Musa anamwambia Haruni fanya hivi, Haruni ndio anasimama mbele ya Farao. Ndio gisi biko Mungu aliumba batu difera. Ndio bana kubambia banduku, mimi siko hapa jua kutombokea mtu. Niko naambia Mungu anisaidie. Ule Roho Mtakatifu mwenye akishanitia hapa kwa madhabahu na mimi naanza kuwaka, nilishamwambia Mungu anisaidie ule Roho Mtakatifu ashuke. Saa ingine Roho Mtakatifu mwenye niko naye iko anatomboka sana, ile mkutomboka na kukaripia akose batu biko wanakwazika. Lakini msiwaze mama Liliane anachukia mtu wala anadharau batu, mama Liliane hana adabu, iko anafanya hivi, iko anafanya hivi. Hapana. Mungu awabariki sana. Nitaenda kusoma, nataka kusema tu kitu kidogo hapa juu ya moto ufa, kisha mimi namalizia. Ni mafundisho mengi.
Majina wangu ashamaliza kuhubiri na mimi nishasema hapa kama kitu kia 30 minutes. Kwa msaa mwache niseme tu kidogo juu ya moto wa mama na wa baba na watoto. Ninataka kusema juu ya hii moto. Aseme moto hufa kwa kukosa kuni. Kweli kama chungu inaenda kumoto. Chungu kama inaenda kumoto. Chungu kama unaitia kumoto, kama huichochee kuni itazimika. Ndio ningali nasema tu ile ile ndio neno tu ningali ya mumu. Ya bale ba mama benye bapendi kuomba. Hamupendi kumtumikia Mungu. Mnarukaruka mpendi kusoma neno la Mungu. Nakwambia mama, kazi ya Mungu iko nguvu. Ndio maana nilikwambia hautakuwa na muda wa makeup, hautakuwa na muda wa kuvala kola, hautakuwa na muda wa kwenda kumafete. Hata wanakutumia invitation, utaona ile invitation inakuwa kikwazo kwako, kwa maana unajua kuna mzigo wa Mungu. Lakini kuko mwingine hata kama bakumuinvite anaenda tu. Anaenda tu. Akisikia tu wengine tu wanaenda kufete, bwana na mimi nitakufuata, anaenda kufete. Haleluya. Lakini kama ulishatawaliwa na Roho Mtakatifu, unaona vitu vyote vikikwambia vinakuwa vikwazo kwako mpaka ubaki mu presence yako. Tutasoma kwa jina la Yesu. Tutasoma neno la Mungu kitabu gani? Usikie gisi jua nini watu wanakosa moto, moto makuni nazimika. Moto unazimika. Aseme moto unazimikaka kwa kukosa kuni. Haleluya. Moto unazimika kwa kukosa kuni. Moto unazimika kwa kukosa kuni. Na niko na vesi nataka niisome. Niliandika lakini biko mbali sana. Haleluya. Mungu wangu we. Niko na mavesi mingi hapa sana. Sasa mbele kusema ile moto inazimika juu ya kuni, ngoja niende naiangalia, niende tu nasema kisha nitakia kuiangalia ndaisoma. Haleluya. Tutasoma kitabu gani? Tusome kitabu cha Warumi 12 mstari wa 11. Warumi 12. Mwenye kuna kitabu pale asome asikie venye Mungu anataka kusema, kisha mimi namaliza, sitaki kamata muda mrefu. Huyu majina wangu naye alihubiri kama naye saa ngapi au tayo. Haleluya. Aseme moto, moto. Aseme kuni, chungu inafubalaka bila kuichochea. Ba mama eh. Ba mama niko hapa juu yenu. Niko hapa nataka kuambia kumtumikia Mungu ni nini? Kumtumikia Mungu sio mabitambala yenye tunavala, atutiake ma make up, atufake nini? Tutaingia kama hatukuwa makini, tutamkosa Mungu, tutaingia jehanamu na mabitambala tuko nayo. Msiwaze kuokoka ni kuokoka tu. Okovu ni safari. Ni safari. Okovu ni safari. Okovu ni safari, na mimi sijui kama na wako msafari. Kuko msafari, kuko beba banakoka biko wanarudia na wengine wanaenda. Sasa wewe sijui kama uko unaenda wala uko unarudia nyuma. Lakini mtoto wa Mungu unaweza penda hapana kuangalia benye biko wanarudia. Endelea safari ya kwenye bengine biko wanaenda. Juu ni watu mbili, kuko wanakuwa msafari biko wanarudia, bengine wanaenda. Sasa wewe kama uko unaendelea na safari, kama uko unarudia nyuma, I don't know. I don't know. Nilisema Warumi ngapi? Warumi 12. Tusome Warumi 12. Yeah. Warumi 12 mstari wa ngapi? Wa 11 inasema hivi. Inasema hivi. Warumi 12 mstari wa 11. Macho yangu na hii malineti nayo inakuwa sasa kufa nayo. Aseme nianzie wapi? Kwa mstari wa 10. Aseme kwa pendo udumu. Aseme tuanzie hapa kukumi. Kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkitanguliza wenzenu, kwa heshima mkitanguliza wenzenu, kwa bidii, kwa bidii, si waregevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Si waregevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana.
Si tuseme tena, se kwa bidii, si kwa uregevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Vesi ziko mingi, hii somo ndaisoma siku ingine, ni somo ya mrefu, acha niseme tu kidogo. Dada yangu, rafiki yangu, mtoto wangu, fie wangu, kuna niangalia pale. We mtumishi wa Mungu mwenyewe kuna niangalia. Mtumishi wa Mungu, kuko evangeliste, kuko baimbaji, kuko baombaji, kuko batu bote, makazi yote iko mbalimbali ya watumishi ya Mungu. Kuko batu wanaenda ku company kutumika, tuseme makazi zote. Anasema hivi, aseme bila bidii, bila bidii hatutapata chochote kile. Bila bidii hatutapata kitu hata kimoya.
I like it too.
Aseme kuokoka sio kwenda kukanisa.
I like it.
Kuokoka sio kwenda kukanisa. Kuokoka sio kuvala kitambala. Kuokoka sio kuhubiri. Kuokoka sio bakuite atribishop. Kuokoka sio bakuite apastere. Kuokoka ni kutenda maneno ya Mungu. Na kuko mtu mwingine ni mtumishi wa Mungu, lakini ni mwimbaji, lakini hatumiki kwa bidii. Na Mungu anasema tutumike kwa bidii. Na kisa anasema tutumike kwa bidii, batu bengi sana, batu bengi sana biko na huduma. Nilitaka kuambia kwanza bafie bangu na bagarso bangu, mwe baimbaji. Bagarso bapiga kitari mukanisa. Bagarso bapiga kitari mukanisa, badada benye balipatiwa huduma ndani ya kanisa, badada betu, bafie betu. Munakosa kuchochea kenye